Wewe ni nani? Na unaringa kwa nini? Nani alikuambia kwamba kuringia watu kuna faida? Kuna mtu alisema pride comes before a fall. Unataka kuanguka? Ringa. Unataka kuanguka? Ringia watu. Na kuanza kuwadharau dharau. Kuna mtu alisema unapopanda pale juu usisahau kwamba kuna ngazi ulitumia. Ukifika pale juu uipige teke wakati utakapohitaji kuteremuka utagonga chini mpaka ujihurumie. Wengi wetu tumejaza maringo mioyoni mwetu. Na ukiangalia kile kitu ambacho watu wanaringia ni kitu hakina maana. Kwa mfano, utapata mtu anaringa sababu tu alinunua gari. Mwingine anaringa sababu tu alijenga nyumba mpya. Mwingine anaringa sababu tu alinunua shamba. Mwingine anaringa sababu tu mtoto wake alienda ng'ambo. Hivyo vyote ni vanity, ni vitu bure, ni vitu ovyo. Utapata mwingine anaringa sababu amefanywa boss. Yeye ndiyo kusema atakalia watu na kuwabeba umbwakni na kuwaona hawafai. Mwingine ataringa kwa sababu ameongezewa kamshahara na shilingi 8 ama shilingi 2. Maringo. Na utaretire tu. Na ukiretire hautakaa miaka mingi. Utakufa tukuzike tukusahau. Uchi wako uanze kutoka. Vile ukiwa kazini ulikuwa unapachika wasichana wa wenyewe mimba. Vile ukiwa kazini ulikuwa sugar mummy wa kutumia vijana ovyo ovyo. Hakuna kitu kibaya kama maringo, kwa sababu yasipochungwa huja yakatoa aibu ya mtu vibaya kabisa. Sahii unaona hatukujui, tutakujua wakati utaretire ukufe. Wanawake waanze kujitokeza ama wanaume waanze kujitokeza wanataka kukugawa. By the way, kama kuna mwanaume ambaye ako na sugar mummy ambaye anakaribia kuretire, hata si tuanze kujitokeza bwana. Mbona wanawake hawananga haya kujitokeza wakati mabudesko wametuacha? Wakati mamorio morio wametuacha, utapata wanawake wanatokea, lakini sijasikia wanaume wanatokea wakati sugar mummy ameaga. Kwani mbona tunakubali kubebwa udu? Hapana, hata sisi tuamke, tuanze kutokea, na hautatokea bila ushahidi. Anza kutafuta ushahidi mapema, ili ukitokea uko na concrete evidence kwamba Ulikuwa na huyu na alikuwa amekuchukua kama painting. Oh, wanaume wanaitwa benten. Sasa mashore ndo wanaitwa painting. Tuanze kujitokeza hata sisi, ili wakiringa huko nje wanawake kwa sababu ya pesa ambazo waliachiwa na wanaume, hata sisi wanaume tutaringa kwa zile pesa ambazo mashuga mami wametuachia. Sio ni idea nimekupatia boss? Hata wewe jitokeze, usiogope. Si alikutumia? Hata yeye akulipe, hata kama hatakuwapo physically akulipe, lakini hata wewe jitokeze. Sawa, tusiogope. Na wewe kama unaringa kwa sababu ya kacheo kidogo, wakati mwenyewe utateleza ufanye makosa, hautatambulika ulikuwa CEO, hautatambulika ulikuwa manager, hautatambulika ulikuwa boss, hautatambulika ulikuwa head teacher. Utatransferiwa mbali mpaka wewe mwenyewe utaogopa kwenda huko, utaishia kutamani kuitisha retire ya mapema. Sawa, tuheshimiane, tupeane heshima. Bora kazi ifanyike na ifanyike vizuri. Acha kujipatia kimbelembele, kidomodomo, muhahe, mehemehe, porojo. Hizo zote hazina faida. Kumbuka, pride comes before a fall. Sawa?
Sign into network. Stay safe. #Airtel.
Usiseme haukuambiwa.